Mpenzi wa chaneli yetu ya Simulizi za Nyong'o, kwa kweli ahadi ni deni. Nilikuahidi kukuandalia na kukuletea sehemu ya pili ya Simulizi za Nyong'o. Basi ungana nami hadi tamati. Kabla ya kuendelea mbele, tafadhali subscribe, like, share na kuniachia comment. Shukran kwa support yako. Masimulizi haya yameandaliwa na kuletwa kwako na mie Bwana Nyong'o. Karibu. Maisha yangu chuoni Kenyatta yalikuwa bila doa wala kasoro. Nililipiwa karo ya mwaka mzima kwa pamoja na huyo hukumu wangu. Mapenzi yetu yalizidi kunawiri na kumea. Ikawa ni furaha isiyoweza kumithilishwa. Kwanza mimi kuingia chuoni Kenyatta, maana kilikuwa chuo ambacho nilikuwa nimekiotea kwa muda mrefu sana maishani. Pili, nilikuwa sasa nasomea ualimu ambayo ilikuwa ni ndoto yangu pia maishani. Mapenzi yetu yalizidi kunawiri hadi siku moja. Mpenzi msikilizaji, siku hiyo naikumbuka kama jana. Mwalimu wetu wa somo la fasihi alimaliza somo lake ambalo alilikoleza utamu wa pekee. Kando na ile fasihi aliyotujazia vichwani, alijaa na hadithi tamu za maisha. Unajua, kukosa masomo katika chuo kikuu ilikuwa ni jambo la kawaida. Ila mnato aliotumia mwalimu huyu Daktari Chaoko ulikuwa wa kipekee hivi kwamba hakuna mwanafunzi aliyediriki kukosa darasa lake. Siku hiyo baada ya darasa, ilivyokuwa kawaida yake, alinitaka mie kiranja wa darasa niandamane naye ili anikabidhi kazi ya ziada ambayo tungeifanya baadaye darasani. Kwa hiyo nilitoka pale nikaingia ndani ya gari lake moja kwa moja hadi afisini. Tulipofika afisini, Daktari Chaoko hakuwa na haraka ya kunipa kazi ya ziada. Kwa hiyo tuliingia katika mazungumzo baina ya mwanafunzi na mhadhiri wake, mazungumzo marefu. Mazungumzo yetu baadaye yalianza kukua, kumea, na hata baadaye gumzo letu likawa refu hivi kwamba lilimalizia kunipa zawadi ya likizo katika pwani ya Kenya. Likizo yenyewe ingekuwa ya wikendi, maana siku hii tuliyokuwa tukizungumza ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo moja kwa moja nilifaulu kujipatia likizo ya wikendi moja katika pwani ya Kenya pamoja na huyo Daktari Chaoko. Tuliabiri ndege ya shirika la Jambo. Tulijichukulia nafasi ya first class. Nakumbuka tukiabiri ndege katika uwanja wa Wilson Airport. Tulitua katika uwanja wa Moi International Airport pale Mombasa. Hii pia ilikuwa siku yangu ya kwanza kuabiri ndege na pia ilikuwa siku yangu ya kwanza kuwahi kufika Mombasa. Kwa kweli maisha ya Mombasa ni tofauti sana. Kwa hivyo tulianza kutembea pale, kuingia hoteli hii na ile, ndipo nilipotanabikiwa kuwa pale Mombasa vyakula vyake vilikuwa tofauti sana na vile ambavyo nilikuwa nimevizoea pale bara. Kulikuwa na samaki wa kupaka, kulikuwa na matobosha, kulikuwa na vyakula aina ainati, yani vyakula ambavyo vinastahili kuitwa maakulati. Vyakula vilivyoandaliwa kwa ustadi wa kipekee, na hivi kunifanya nifikiri kuwa wapishi wema zaidi na wazuri waliobobea walizaliwa pwani ya Kenya. Baadaye siku ya Jumamosi tulielekea katika fuo mbalimbali kule Mombasa. Palikuwa na fuo kama vile Pirates, Ocean View. Tukaabiri tukaenda mpaka Diani. Yani ilikuwa ni upeo wa raha. Tulicheza na maji ya bahari Hindi, huku nikimuona mwalimu wangu ambaye alikuwa ni mzee wa makamo akicheza na mchanga wa bahari kama mtoto.
Ilikuwa ni furaha isiyoweza kumithilishwa. Kwa kweli, msikilizaji wangu, sijui nilitoa ujasiri wapi wa kucheza na mzee aliyekuwa sasa. Nadhani ningewahi kumwona babangu ningemlinganisha na babangu mlezi. Lakini nilivyokueleza awali, mimi sikufaulu kuwa na mapenzi ya baba. Tuliendelea kujivinjari siku ya Jumamosi ikaisha. Siku ya Jumapili jioni ilitubidi turudi Nairobi. Kwa hiyo tuliabiri tena ndege ya shirika la Jambo moja kwa moja hadi Nairobi. Kule Nairobi tulifanya utengano baada ya kutoka uwanja wa Wilson Airport. Mie nilishika njia nikaelekea kwangu, naye mwalimu akaelekea kwake Runda. Mie nilielekea kwangu, nilikuwa nakaa mbali kidogo na chuo katika mtaa wa Kawangware. Pale nilikuwa na chumba kimoja na ndani yake kulikuwa na kitanda kimoja, kulikuwa na meza moja na pia kiti kimoja. Chumba hiki nilikuwa nimepangiwa na mpenzi wangu Okumu, ndiye alikuwa amenipangia kila kitu na vyote hivyo vilivyokuwa ndani vilikuwa ni mali yake ambayo sasa ilikuwa mali yangu kwa sababu mimi na Okumu tulikuwa kitu kimoja. Najua kuvunja ahadi si jambo la ungwana. Kwa hivyo nilijipata nikimpigia Okumu simu mara moja moja, unajua. Lakini upande wake hakuacha kunipigia simu kila siku, angalau mara mbili, yaani asubuhi amkapo na usiku kabla ya kulala. Unajua alichelea kunipigia mchana haswa siku za wiki kwa sababu alijua huenda nilikuwa darasani, jinsi nilivyomwambia kila siku, unajua masomo yameongezeka, kwa hivyo nimeanza kuwa busy. Naye hakuwa anataka kumsumbua mchumba wake, yani kuba la moyo wake, mke wake wa kesho. Alielewa na wala hakuwahi kufikiri kuwa ningefanya usaliti. Najua aliendelea kuniwaza mie kama mke wake mtarajiwa. Aliniwaza kitu cha kwanza amkapo na kitu cha mwisho alalapo. Na je, upande wangu ulikuwa vipi? Nitadanganya nikisema kuwa nilikuwa namfikiria Okumu, maana wakati huu aliyekuwa ametawala fikra zangu alikuwa ni mwalimu wangu Daktari Chauko. Kwa kweli kila nilipoingia darasani kwa somo la fasihi nilimwangalia yeye na kukumbuka jinsi alivyonipa raha kule Mombasa. Kuna mambo mengi ambayo sikuwa nimeyafahamikia, ambayo niliweza kuyafahamikia kutoka kwake huyu mzee Daktari Chauko. Pale darasani nilifanya kila niwezalo nisiweze kumtazama machoni. Kwa hivyo nilizidi kujitia hamnazo huku tukiendelea kama kawaida. Na hata mie kuandamana naye baada ya kipindi, mara hii alipunguza kidogo, tusije tukatiliwa shaka, unajua tena. Nilimkumbuka Okumu iwapo angenipigia simu, na unajua ilipolia nilikimbilia kuipokea, lakini kila nilipogundua kwamba ni Okumu alikuwa ananipigia, nilishika shingo upande nikasema naye, basi yakaisha. Wikendi iliyofuatia mie na Daktari Chauko tuliabiri ndege, lakini mara hii hatukuelekea Mombasa. Mara hii tulielekea Lamu. Kumbe Lamu ndipo penye utamu. Waswahili wa pale walisema Lamu ni tamu, yani amu tamu. Basi kipi nilichokikosa? Unajua tulirudi katika ufuo wa Bahari Hindi, lakini si Mombasa. Moja kwa moja tulielekea mpaka Kizingoni Beach. Raha katika kisiwa hiki ilifikia kilele chake katika ufuo wa Kizingoni. Tulipomaliza raha shibe yetu, tulizuru maeneo mengine ya Lamu. Siku hiyo tulioelekea Lamu, hisia zangu kwa huyu Daktari Chauko zilizidi kunilemea. Na mzee huyu alikuwa wa umri ndio, Lakini alikuwa na mambo mengi ambayo singeweza kuyapata kule kwingine. Kwa hiyo msikilizaji, waelewa usaliti wangu huo. Alinipeleka Peponi Hotel. Hii ilikuwa pepo jinsi jina la hoteli yenyewe lilivyodai. Siku hiyo aliniletea simu ambayo ilikuwa si tu ya mawasiliano. Nakumbuka ilikuwa ndiyo simu ya kwanza ambayo ilikuwa kubwa sana. Aliniletea simu, nakumbuka ilikuwa aina ya iPhone 8 enzi hizo, ilikuwa simu kubwa sana. Kwa kweli miongoni mwa rafiki zangu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na simu angalau robo ya bei ya simu niliyopewa kama zawadi siku hiyo. Na siku hii ilitishia kuyeyusha ahadi yangu kwa Hukumu, kwa sababu kando na ile zawadi aliyoniletea, Daktari Chaoko aliniambia kuwa nisiwe na wasiwasi, kwani angeweza pia kugharamia masomo yangu chuoni. Kwa hiyo waelewa kwa nini nilianza kuwa na hisia tofauti kumhusu huyu Daktari Chaoko, na pia hisia zangu kubadilika kwa yule ambaye alikuwa mpenzi wangu awali, ambaye alikuwa Hukumu, ambaye alikuwa ni mchuuza mitumba katika soko la Gikomba. Wikendi yetu mara hii iliisha Jumatatu. Tukarejea chuoni Kenyatta ndani ya ndege ya shirika la Jambo. Siku hiyo mabadiliko yalizidi. Nakumbuka ilikuwa ni likizo ya Pasaka nakumbuka. Kwa hivyo Jumatatu hiyo kulikuwa na dereva wangu alikuja kunihamishia hadi mtaa wa Runda. Leo hii nina dereva ambaye namuita wangu. Dereva huyu nilikuwa nimepewa na Daktari Chaoko, lakini ilikuwa ni siri kubwa ambayo tungetaka mtu yeyote aweze kuigundua. Hapo nilihamishwa hadi mtaa wa Runda. Hapa sasa sikuwa na chumba tu, bali nilikuwa na nyumba iliyokuwa na vyumba viwili. Ndani yake ilikuwa pepo iliyoshuka ardhini. Nilikuwa na runinga, mtandao wa bure, tarakilishi pamoja na kiuweo. Pia nyumba yenyewe ilikuwa na kiyoyozi kilicholeta mbingu ardhini, yani ilikuwa ni kama Firdausi yenyewe. Viyoyozi vilivyoleta maudhui ya ulodi haswa. Sasa hapo ndipo nilipoanza kuishi. Nilianza kuishi kama binadamu, ukawa ni utamu wa maisha, yani maisha yakawa matamu. Wakati huo nilikuwa nimemchoka Hukumu wangu. Alipopiga simu nilihisi kusinyika ndani ya roho yangu. Kwa nini huyu? Kwani hajui sasa hivi ni asubuhi bado watu wamelala? Kwani huko kwao hajui kuwa watu wanafaa kulala usiku wa kiza hiki? Yani nilikuwa nimeanza kusinyika. Nilipohisi hivyo basi haikuwapo haja ya kuipokea simu zake. Nilijipata kuwa nilikuwa nimeanza kuepa kushika simu zake mara kwa mara. Mara ile moja moja nilipoipokea simu ilikuwa baina ya doedoe la usingizi, maneno yalikuwa machache, yale ya masomo ni shwari, japo kazi zimeongezeka, kazi zimekuwa nyingi. Unajua haswa kazi za ziada tunazopewa siku hizi zimekuwa nyingi ajabu. Naye angenitolea aya tamu za maneno ambayo yalifika kwenye ndewe la sikio langu, yakajilazimisha kuingia ndani ya sikio, yalielekea kunigasi na kunikera. Alipomalizia na ninakupenda Sumia wangu, nami nilijikokota kulitafuta neno hilo katika kamusi ya ubongo wangu. Ninakupenda yangu ikawa ile tu ya si sawa, kwani kupenda mtu kuna shida gani? Kwanza hiyo ni amri kubwa sana ya Mwenyezi Mungu kupenda mtu. Siku ya Jumatatu nakumbuka vizuri, katika wiki iliyofuatia Hukumu alinitembelea ghafla. Siku hiyo ilikaribia kunipasua moyo. Alikuja hadi chuoni kwenyewe, akanipigia punde alipofika katika barabara ya Thika. Siku hiyo nilijijaza upendo wa bandia. Mtu anapomkosa mwenzake basi wa vipi, unajua si lazima aonyeshe anampenda kweli kweli na amemkosa ajabu. Nadhani Yeyote ambaye angeniona kutoka shirika la Hollywood, basi siku hiyo angenizawidi kwa zawadi ya Oscar kwa jinsi nilivyoigiza. Nami nilimkimbilia Okumu wangu mabusu hadi wapita njia wakajijazia yao mnyoyoni kuwa hao ni wapenzi wa tufe tuzikane. Ikaja sehemu ngumu zaidi ya kutekeleza, najua kumpeleka nyumbani kwangu. Sasa nimpeleke kwangu ipi? Kawa ni mtihani mkubwa sana kwangu. Sumia, nilifika kwako nikapata kumefungwa. Nilitaka tu nije surprise. Leo hii umepatikana. Nilijua ulikuwa umezoea sana. Surprise amekuwa surprised. Na sasa the surprise na surprise hiyo wamepatana. Hapo tulifungua awamu mpya ya kicheko. Huko ndani nilikuwa na maswali yalivutana huku na kule. Nimwambie nini huyu Okumu? Nimpeleke wapi? Hivi anajua kuwa pale Kawangware si kwangu tena? Leo unavutia ajabu, yaani 100%. Aliendelea kunichokoza Okumu. Najua alikuwa muda mrefu sana kabla ya kuniona mimi, na kwa hivyo nikimwangalia machoni niliona mapenzi jinsi yalivyokuwa yameandikwa pale. Unamaanisha chini ya 10 nimepata ngapi? 10 over 10, yani bila doa, herini, vipuli, hina na kuangalia mwenzako mpaka penzi langu bado linazidi kunawiri. Sumia, nakupenda sana. Unanitia haya mwenzako. Yaachie hapo. Kwa kweli ayaachie hapo. Laiti angalijua urembo huo ulikuwa juhudi za mtu mwingine aliyesoma hadi kuitwa daktari. Na yeye alikuwa tu yumo yumo, kwani amesoma shule ya msingi tu. Atambandua huyo daktari. Urembo huo wangu una kiwango chake. Je, ni kiwango cha kina Okumu au Daktari Chauko? Mimi Sumia? La, mimi kiwango changu ni tofauti sasa. Lakini alikuwa amenilipia karo ya mwaka mzima, kwa hiyo ilikuwapo haja ya kutomvunja moyo mapema hiyo. Unajua tena mimi niligura, nilihama kitambo. Ah, mbona hukuniambia? Okumu alishtuka ghafla. Hebu ningeingia kwa wenyewe nipigwe kitutwe kuwa mimi ni mwizi. Mbona hukunieleza Sumia? Unajua nilisahau na nilipita sana na mwadhiri wangu Bi Fauzia alipoona hivyo aliamua kuniweka kwake. Unajua sasa mimi ninaishi kwa mwadhiri wangu ambaye ananifundisha Bi Fauzia. Ninaishi kule Runda. Runda? Runda kwenyewe? Unafika vipi kule? Ah, bahati ya mwenzio bwana, usilalie mlango wazi. Ah, kweli, lakini unajua mimi ndiye class representative, eh? Alipenda sana kazi yangu na kuomba awe na binti kama mimi, kwa sababu unajua yeye hakujaliwa mtoto na mimi sikuwa nataka kutupa hiyo bahati. Wajua tena mimi kuishi kwake inatupunguzia gharama ya kulipa kodi. Kwa hiyo unaelewa, hata wewe katika hali yangu hiyo ungekubali tu kuwa mtoto wa mhadhiri, unaelewa? Na hiyo ndio ilikuwa habari zangu nilizompa za uongo. Na hiyo simu, kwa kweli aliponiuliza swali la simu nilishindwa nifanye vipi. Kwa hiyo hii ni ya Bi Fauzia, alinipa nitumie kwa sababu alinunua nyingine, kwa hiyo waelewa, eh? Basi nilijipata nimejinasua katika mtego huo wa Okumu. Na kwa sababu nilikuwa nimemweleza kuwa naishi kwa mhadhiri wangu, hakutaka kuandamana nami kuelekea kwangu. Kwa hiyo alimalizia hapo, tukaingia hotelini mkahawani, tukanywa chai, kisha katika mazungumzo yetu marefu akaondoka akaelekea zake katika soko la Gikomba kuelekea Fanya kazi zake alizokuwa ameziacha kwa muda. Siku ziliunga wiki, wiki ikaunga mwezi. Daktari Chaoko alipokea habari za mimba yangu kwa kishindo kikuu. Alikuja darasani akafundisha. Leo hii hakunitaka mie Kiranja niandamane naye kwa kazi ya ziada. Kwa hiyo baada ya somo aliingia ndani ya gari lake na akalitia moto, akaelekea zake. Nilipofika ofisini kwake sikumpata, hakuwapo. Sikuweza kumpata nilipojaribu hata kuwasiliana naye kwa simu. Nilijiendea kwangu, moyo umeniwia mzito. Nilimpigia mama yangu simu kama ilivyokuwa kawaida, nikazungumza naye mazungumzo mengi mbali na ile mimba niliyokuwa nimeibeba. Nilitaka mtu wa kuzungumza naye, naye awe wa karibu zaidi. Basi huyo angekuwa mama yangu bila shaka. Nilipomaliza kuzungumza na mama yangu, nilijipata leo hii nikimpigia Hukumu. Tukayazungumza mazungumzo mengi mengi, lakini mbali na ile mimba niliyokuwa nayo. Bila shaka mimba yenyewe haikuwa ya Hukumu, kwa sababu siku zote tulizojuana na Hukumu wangu hakudiriki kufanya mapenzi na mimi. Najua kuna sababu moja aliyokuwa ananipenda mimi, nilikuwa sana mcha Mungu. Kwa hivyo alikuwa ameelewa kuwa mimi singeweza kufanya mapenzi kabla ya kufunga harusi na yeye. Kwa hivyo nilikataa, na kwa hiyo singeweza kumdanganya kuwa labda ile mimba ilikuwa yake. Waelewa? Saa 4 asubuhi Alhamisi mlango ulibishwa na akaingia yule dereva wangu. Lakini leo hii hakuwa na uchangamfu ule wa kawaida, unajua. Kila aliponipeleka kule kwa Hukumu, kwa Daktari Chaoko, leo hii ilikuwa tofauti. Alikuja akiwa ameandamana na vijana wengine wanne. Walikuwa wamekuja kuyamaliza maisha yangu ya kuishi kama binadamu. Nilijikunyata hapo nikiangalia jinsi walivyopakia kila kitu cha nyumba ndani ya gari na kuniachia nyumba tupu. Kwa kweli kamba ukatikia pabovu. Daktari Chaoko alikuwa ameipata sehemu hiyo nyembamba na mbovu, akaikata. Basi akaamua kunihamisha nirudi kwangu Kawangware. Sasa nitarudi vipi Kawangware? Kule kwa chumba kile ambacho kisichostahiki, kile cha 1000. Unajua nilikuwa nimezoea maisha ya ulodi. Nitarudi vipi? Sikumbuki hata nilikofanyia utengano na kile kitanda changu kimoja, meza moja na kiti moja. Kimoja kunradhi. Na nikishahama alafu nipate wapi wa kunitoa mzigo wangu wa mawazo na wa tumbo langu ambalo lingeanza kwenda mbele zaidi ya kifua na kunitia majonzi tele. Kumbe muda wote huo nilikuwa nikipanda upepo, wakati wa kuvuna tufani ulikuwa umewadia. Niliacha kuhudhuria masomo yangu. Nilikuwa mgonjwa wa mambo, kihoro na mwoga wa mwisho wa maisha yangu. Iwapo lipo swala nililoliogopea zaidi lilikuwa kuua mwanangu, yani kuavya mimba yangu. Mtoto ni malaika, hana haramu yoyote, japo kitendo chenyewe ndicho haramu. Kwa hiyo nilijitia moyo, nilimwonea imani mwanangu na kuogopa damu ya mwanangu kunililia. Nikamwahidi nitampa maisha hata iwe vipi. Mamangu aliishi bila mume, basi rafiki yangu mkubwa angekuwa mama yangu bila shaka. Ilinihusu kumweleza ukweli mama yangu, naye atanikataa. Bila wazo la pili, Hukumu katika akili zake razini hange bali kuniona wala kutaka kusikia habari zangu tena. Kwa hiyo baada ya yote aliyonifanyia, sidhani. Kwa hivyo niliungulika kila nilipomkumbuka Hukumu. Maisha ya Kawangware yalikuwa yale yale, yale ya awali. Niliendelea kujikaza. Pesa alizonitumia Hukumu kwa mahitaji yangu zilikuwa kama adhabu kwangu. Ziliniuma japo sikuweza kumweleza kuwa nilikuwa nimerudi Kawangware. Na zilinitoa machozi pesa alizonitumia. Kwa nini nizipokee? Nazo zilikuwa pesa kweli ikilinganishwa na zile pesa ambazo nilikuwa nimezizoea kupewa na muhadhiri wangu Bwana Daktari Chaoko. Zake zilikuwa vishilingi vichache tu, vilikuwa kama visenti.
Kama tone ndani ya bahari. Yaani sasa nilianza kuviona vile visenti kama milioni kwangu. Maisha yalikuwa yameniadhibu kweli kweli. Siku ya Jumatano, Okumu tena alinitembelea. Mara hii nilimweleza na nikamwelekeza aje kwangu Kawangware. Alivyokuja alinitonesha machungu. Aliketi kwenye kiti nami huko kwenye kitanda changu. Nilishindwa kustahimili aibu, kwa hiyo singeweza kumtazama machoni, japo alikuwa na uchangamfu wake wa kawaida, alikuwa na mabusu yake ya kawaida. Mimi niliona aibu kweli. Machozi yalianza kunitoka hadi alipokuja kukaa kando yangu na kuanza kuniliwaza. Akanibembeleza nisilie, ila kila aliponibembeleza aliyabembeleza machozi yangu yakatoka zaidi, kwa sababu sikuwa nataka kufikiria jinsi gani nilikuwa nimemtenda mtu mzuri kama yeye. Machozi yalizidi kunitoka, naye Okumu kuona vile akaanza kunisahili. Okumu, mimi nimekosa sana. Una nini Sumia? Kosa kubwa lisiloweza kusamehewa, nilimweleza. Nilikuwa tayari kuacha shule na kumtoa mzigo wake. Nilikuwa tayari kuanza maisha yangu upya, maisha ya kuwa mama asiye mume katika maisha yangu yote, maisha kama ya mama yangu, maisha ya kumsahau Daktari Chaoko, maisha mbali. Lakini mara moja wazo likanipitia akilini. Hivi karibuni kulikuwa na visa vingi vya wapenzi kuuana pale chuoni. Kwa hivyo nilihofia mara moja kuwa habari zile nilizotaka kumweleza Okumu zingempandisha mori na labda niishie kuwa katika idadi ya wapenzi ambao wameuana chuoni. Sumia, nataka uelewe kuwa kosa lolote umelitenda mimi niko tayari kukusamehe. Je, umefeli shule? La, kosa langu ni kubwa zaidi ya kufeli shuleni, Okumu. Kwani umemkosea Bi Fauzia? Ah, Okumu, Bi Fauzia hakuwepo. Kwani ameaga dunia? La, nakueleza Bi Fauzia hakuwepo. Haya, hebu nieleze. Niliona jinsi Okumu alivyokuwa ameshtuka. Alipata mshtuko ambao siwezi kulinganisha na mshtuko ambao nimewahi kuona mahali kwingine. Kwa hiyo niliketi pale, mie Sumia nilikwisha yavulia, sikuwa na budi kuyakoga. Kwa hivyo nilianza kueleza hadithi zote za kisiwani Mombasa, pwani kote, safari zangu za Lamu, kutembelea mikahawa mikubwa mikubwa Nairobi, mimi kuhamia Runda, mapenzi yangu na Daktari Chaoko. Yote hayo nilimweleza. Nilikuwa tayari hata kufa kwa sababu ya ukweli ule. Okumu alinivuta upande wake na kunilaza kifuani pake. Mimi dede wake. Ikawa ni zamu yangu ya kushtuka na kupatwa na mshangao mkubwa sana. Vipi yani? Nimekusikiliza Sumia, umemaliza. Limwage lote litoke kifuani mwako. Nachukia maisha yangu Okumu. Naichukia nafsi yangu kwa kudanganya. Naijutia nafsi yangu kwa kushawishika kwa urahisi na mwadhiri wangu. Siwezi kupenda tena. Tafadhali niache. Niache tuyamalize leo. Mwenyezi Mungu atanisamehe kama hutanisamehe. Nilimbembeleza Okumu. Imetosha Sumia. Okumu alianza kunieleza. Nilipokupenda nilikuwa tayari kwa lolote.
Binadamu wana mapungufu yao, unajua. Yuko ambaye hajawahi kukosa, yuko ambaye ni mkamilifu. Sote hushawishika kwa mambo yatumalizayo wazima wazima. Hakuna mkamilifu isipokuwa Mungu. Hivyo Okumu alikuwa ameelekeza mazungumzo yake wapi? Yeye alikuwa binadamu wa aina gani? Aliumbwa kwa udongo gani huyu? Hili ni kosa la kusamehewa kweli? Mpenzi msikilizaji, ni wapi kuliko na binadamu wa aina hii kama huyu Okumu? Binadamu aliyestaladhi mambo yasiyoweza kudonwa na kuku. Alizidi kunishangaza Okumu. Sumia, nilikupenda. Nilikupenda pia Okumu. Nimekupenda sana Sumia. Pole sana Okumu, tafadhali. Haiwezekani. Nitakupenda tena Sumia. Haiwezekani Okumu, haiwezekani. Usininyime nafsi yako, nafsi iliyokuwa karimu, yenye upendo usioisha. Nataka unipende kama mwanzo, nataka tuanze upya. Vipi? Niliuliza baina ya machozi. Sikuwa nafahamu ni vipi ambavyo tungeanza mapenzi yetu upya. Nataka umpigie mama simu. Nataka umweleze kuwa una mimba. Mweleze kuwa mimba hiyo ni yetu mimi na wewe. Sikuwahi kuipata adhabu kali zaidi ya ile niliyopewa siku hiyo. Mpenzi msikilizaji, adhabu yenyewe ilikuwa ya msamaha. Kule kusamehewa kulinipa mzigo zaidi. Ilikuwa ni kosa ambalo mimi sikuona kama binadamu aliye na akili razini anaweza kulisamehe. Kwa hiyo ikawa ni kama adhabu kubwa sana iliyonilemea. Nilibaki hapo nikilia kwa machozi hadi niliposhikwa na maradhi ya kichwa. Nilibaki kutoamini jinsi alivyoniletea vitu vyote nilivyokosa chumbani mwangu siku hiyo. Nilijuta kwa majuto yawayo majukuu. Ilikuwapo heri ya kuyacha ya shetri na kuyashika ya gubeti. Siku hiyo Okumu hakurudi nyumbani kwake Kibra. Alilala nami huku amenikumbatia usiku wote. Hakujua funzo alilonipa. Nilishindwa kupatwa na usingizi. Ilikuwa ni adhabu ya msamaha. Usiku wote huo nilijaribu kuyafunga macho yangu nisiweze. Kabla ya usingizi kuniiba, nilichukua simu yangu nikampigia mama yangu. Nikamweleza nilikuwa nimepata mimba. Mimba yetu. Yaani mimba yangu mie na Okumu. Mimba iliyonihukumu. Mpenzi msikilizaji, nimefikia mwisho wa hadithi sehemu ya pili ya adhabu ya msamaha. Iwapo umefikia kiwango hichi, basi wewe ni shabiki wangu mkubwa sana. Tafadhali ninakuomba usubscribe, ulike na kucomment. Na pia unaweza kunipa maoni yako kuhusiana na hadithi ya leo. Nitakutayarishia hadithi nyingine tena. Tafadhali ingia pale kwenye video zetu pia, jaribu kuziangalia angalia na kunipa support yako.